Mchezo umetamatika kati ya Young Africans na TRA kwenye uwanja wa KMC Complex na Young Africans ameibuka kuwa mbabe na kuchukua alama tatu mara baada ya kufunga hat-trick. Allan Okello aking'ara tena kwenye uwanja wa KMC Complex. Allan Okello hivi sasa ana mabao 15. Uko vizuri NASSORO?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu arema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Ila sisi tunazungumza ndio MVP mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Allan Okello.
Kumradhi, nilisema magoli 15 lakini hivi sasa Allan Okello na magoli 14. Mtazamaji, hilo liweke sawa. Tuendelee NASSORO.
Allan Okello ana goli 14, ana assist 7. Si ushaelewa? Ukija kwa Faisal, sawa, ana goli 15, ana assist 7. Ila kwa nini mimi namwambia MVP Allan Okello? Mimi nazungumza MVP Allan Okello kwa sababu duniani hii, nenda kasachi, kaangalia na kaambia wachambuzi wenu, duniani hakuna MVP aliopewa na kadi nyekundu. Si ushanielewa mpaka hapo? Labda itakuwa mara ya kwanza Tanzania ndo atatoa MVP ambaye alochukua kadi nyekundu, lakini duniani hakuna MVP aliopewa MVP akawa na kadi nyekundu. Kwa hiyo MVP ni moja kwa moja Allan Okello, kwa sababu Faisal kawahi kupigwa kadi nyekundu, anakuwaje MVP?
Licha ya mchango wako kikuwa mkubwa wa upande wa Azam Football Club kupata ushindi.
MVP anaangaliwa timu kaisaidiaje na yeye alikuwa na nidhamu gani uwanjani. Si ushanielewa mpaka hapo? Ukipewa kadi nyekundu maana ulikuwa huna nidhamu uwanjani, unapewaje MVP? Labda kwa ligi ya Tanzania itakuwa kwa mara ya kwanza duniani ligi ya Tanzania mtu akapewa MVP ana kadi nyekundu. Fei astahili kupewa MVP ana kadi nyekundu au ana?
Kadi nyekundu anayo.
Kwa hiyo msimu huu kama nayo kadi nyekundu hawezi kupewa MVP. She wangu, kama wanamnyima Allan Okello MVP, Djigui Diarra namba zake zinaongea kwa MVP. Kwa namba zinaongea kwa watu wa Yanga tu MVP.
Mpaka Djigui Diarra naye pia
Nani mwingine nitajie mwenye namba zidi ya wachezaji wa Yanga? Wewe nitajie mmoja hapo. Nani?
kwenye upande wa assist
Assist anaongoza, sawa. Nani Chama yupo.
Elie Mpanzu
Elie Mpanzu ana 8.
hivi sasa ana 10.
Ana 10, ana goli ngapi?
Goli
Ana goli 5.
tutaweka sawa.
Sawa, katika assist ana assist 10, goli 6.
Kafunga inakuwa goli la 6. Goli 6.
Maana kasaidia nani goli ngapi?
Jumla hapa ni 16.
16. Tunakuja Allan Okello ana goli 14, ana assist 7. Kashiriki kwenye goli ngapi?
21.
Unampaje nani Mpanzu MVP? Okello yupo?
Mambo ni magumu.
She wangu, tukutane Jumanne. Jumanne kuna watu watabeba kombe na kuna watu wataenda kubeba mimba.
Turudi kwenye mchezo NASSORO. Mchezo ulikuwa wa namna gani kwa upande wako? Hii ni TRA United iliyokuwa inatajwa sana kwenda kumsimamisha Young Africans, lakini haijawa hivyo. Magoli matatu ni mengi.
Kuna msemo mmoja wana Yanga tulikuja nao tokea tulipotoka Zanzibar. Haibu wataona wao. Haibu wataona wao kwa sababu gani? Walianza kuweka matumaini yao kwenda kuchukua ubingwa kwa Azam. Azam kachemka, leo wakaja kwa TRA. TRA kachemka, sasa tunawauliza watakuwa kwa JKT au watamwacha peke yao? Si ushaelewa? Ila sisi tunachozungumza kila mechi si kwetu finali. Hii mechi tushaacha, tunaiangalia mechi ya Jumanne na JKT. Tunawaambia mashabiki wa Yanga Afrika, kitu walichokifanya leo ndio tunachokitakiwa kwenda kukifanya mechi ya Samuya. Tunatakiwa tupatikane kwa wingi kama wingi uliopatikana leo. Na mimi natoa wazo, kama inawezekana kila tawi lije na keki yake.
Kila tawi
Lije na keki yake. Kwa sababu ujue Jumanne tukishinda tutakuwa tumeweka rekodi, mimi na wewe tutakufa rekodi haivunjwi.
rekodi gani hiyo NASSORO?
Yaani rekodi wanaoweka Yanga, uongozi wa Engineers, mimi na wewe tutakufa, sawa? Hii rekodi haitovunjwa. She wangu, Yanga imechukua baki to baki kombe la NBC mara 5 mfululizo. Mnyama akapigwa baki to baki mara 6. Nani kafanya kwenye ardhi? Nani atakuja kuvunja rekodi hii? Mimi na wewe tutakufa. Si ushaelewa? Na pili, kuna historia imewekwa tokea NBC waje kudhamini ligi ya Tanzania, Simba hajawahi kuwa bingwa. Si unajua?
Sahihi kabisa.
Tokea NBC waanze kudhamini ligi ya Tanzania, Simba hajawahi kuchukua bingwa na Yanga hajawahi kukosa ubingwa wa NBC. Kawaambia wachambuzi mchwala, kwa sababu kuna wachambuzi wao kila siku. Yanga ikifungwa imeshusha kiwango, Yanga ikishinda imenunua. Si na leo TRA tumewanunua. Maana sisi tunawauliza wao watasema nini? Kwa sababu TRA nao wamefungwa, watatoa jibu wachambuzi, tumenunua au walikuja kucheza. Sisi kazi yetu sisi tunafunga, wachambuzi watachambua.
Soro, magoli matatu hat-trick kwa Allan Okello, kwa upande wako unaitafsiri vipi kwa siku ya leo?
Allan Okello mimi nampongeza sana. Nampongeza Allan Okello kwa sababu kitu kimoja. Tunamshindanisha sasa hivi Allan Okello na Feisal. Si ushaelewa? Feisal ligi kaanza. Si ushaelewa? Ana goli 14. Allan Okello kajadilisha dogo. Ana goli 14. Tunawafananishaje hapa? Mbona tumfananishi na Chama ambaye Chama kama ana goli zake kutoka Singida mpaka Simba, lakini Allan Okello hamfikii? Au wewe ulijui? Au wewe hujui? Maana Chama katoka magoli mawili Singida. Simba kaja kafunga manne, jumla na goli 6. Sawa? Tokea ligi inaanza. Huyu ni mchezaji wa wachambuzi. Si ushaelewa? Ukitaka mchezaji wa mpira utampata Allan Okello peke yake. Wachambuzi wanamzomea, yeye anaweka.
Lakini kwa rekodi hiyo ulioniambia Allan Okello, hata Amosi ndio mumwe kule upande wa Singida Black Stars, naye pia ana goli 14 na ameingia dirisha dogo.
Ana assist ngapi?
Upande wa assist rekodi
Ana goli 14, ana assist. Mimi naongea Allan Okello, hakuna binadamu aliyokuja kwenye ligi yetu namba aliyoweka Allan Okello, kwa sababu Allan Okello ana assist 7 na goli 14. Nitajie nani aliyokuja kwenye ligi yetu kaeka namba hizi? Hakuna. Si ushaelewa? Hakuna binadamu aliyokuja Tanzania aliyoweka namba za Allan Okello. Na wasiwasi kama ligi angeanza angevunja rekodi ya Mohamed Hussein Machinga Daima. Kama ligi angeanza angevunja rekodi ya Mohamed Hussein Machinga Daima, kwa sababu kaja dirisha dogo ana goli 14, angeanza. Sisi tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu Allan Okello apate afya na wachezaji wa Yanga wote wapate afya, twende Meja ya Isamuhyo tukachukue kombe letu. Sisi tunawaomba viongozi wa Yanga. Sisi tunawaomba viongozi wa Yanga. Tukifika Meja ya Isamuhyo kama tukishinda basi watiachie kombe, maana kombe la mwaka huu tumelipata kwa shida mno. Sisi tunataka tutembee nalo Dar es Salaam mzima. Na kama wanaweza viongozi wa Yanga, tukishachukua kombe Meja ya Isamuhyo, sisi tunataka tutoke na kombe mguu kwa mguu, wachezaji wetu mbele, sisi nyuma mpaka makao makuu ya Yanga Afrika.
Pale Jangwani.
Ya, mguu kwa mguu, hakuna kulala. Unalalaje Yanga ishachukua kombe? Ujue kombe hili tukaenda kuchukua. Bodi ya ligi alikuwa hawataki Yanga wachukue kombe. Shirikisho alikuwa hawataki Yanga wachukue kombe. Simba hataki Yanga kuchukua kombe. Sasa hili kombe kwa nini usishangilie sana? Ilifika hatua hakuna mwana Yanga alikuwa anategemea kama sisi mwaka huu tutaenda kuchukua kombe. Hii sikufichi, tumepita katika mazingira magumu. Ilifikia hatua mashabiki wa Yanga wenyewe hawaamini kama sisi tutaenda kutoa kombe. Sisi tulitoa sare, baki tubaki tano. Ila uweledi wa uongozi kwa quality ya wachezaji wetu tumeenda kuchukua, tuna asilimia mpaka sasa hivi 99.9 kwenda kuchukua kombe. Mimi namuomba GSM kama Meja Isamuhyo Jumanne tukishachukua kombe, sisi mwaka huu tunataka supu ya Simba, tena Simba jike. Mimi kama NASSORO Yanga, ile supu ya Simba jike mimi nataka upande wa makalio.
Shukrani sana Soro.
Asante.